Hello respected brothers and sisters, tupo katika kipindi chetu cha coordinate geometry leo kwa wanafunzi wangu wote. Natumai mtakuwa mnafuatilia kipindi vizuri kabisa. Coordinate geometry ambayo tunapitia leo ni part ya form 1 topic, na moja kwa moja bila kupoteza muda nadhani tuendelee na kipindi chetu. Topic ya coordinate geometry iligunduliwa mnamo kwenye miaka ya 1600, naona? Na Mfaransa mmoja alikuwa akiitwa Rene Descartes. Huyu ndo Mfaransa ambaye aligundua hii topic ya coordinate geometry, na walikuwa mwanzoni lengo lao hasa ni kumeasure point kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini ikiwa katika plane. Maana yake alikuwa anataka kujua katika chumba ambacho alipo kulikuwa kuna kipepeo, kwa hiyo yule kipepeo yuko umbali kiasi gani kutokea pale ambapo anaporuka kutokea katika pande zile za ukuta wa kile chumba. Kwa hiyo Rene Descartes katika kutaka hiyo kujua ile position ndo akaja akaweza kugundua kufanya invention ya hii topic ya coordinate nini geometry. Kwa hiyo ni topic ambayo inatumika katika mambo mbalimbali ku represent data katika business issues. Astronomers wanatumia kujua objects zipo katika umbali kiasi gani katika sky. Lakini ma-architect ambao wana design na kubuild majengo mbalimbali pia wanatumia kama mfano mzuri wa kuweza kuchukua vipimo vyao. Kwa coordinate geometry maana yake ina deal katika coordinate plane. Tunakuwa tuna deal zaidi na coordinate nini? Plane, au kwa maneno mengine inaitwa Cartesian plane, ndio ambayo inakuwa inafanyaje? Inatumika huku katika hii topic ya coordinate geometry. So coordinate geometry yenyewe ina deal na kulocate points katika plane. Kwa hiyo kikubwa kinachokuwa kinafanyika ni location of points katika plane, kwamba kujua yule kipepeo yuko katika position gani katika hii plane. Vipi tunaweza ku measure hiyo? How? Ni kwa kutumia nini? Ordered pair numbers. Ordered pair numbers. So kwa level ya form 1 maana yake kutaweza kujua hii point imekuwa located umbali kiasi gani kutoka kwenye position ya base na kutoka katika position ya pembeni. Utakuja kuona zaidi kinachokusudiwa. So coordinates ni nini? Coordinates kama coordinates ni pair ya numbers. Ni pair ya nini? Pair of numbers ambazo zinakuwa zina specify position ya au location ya point katika sehemu ambapo ilipo. So it's a pair of numbers ambayo inakuwa ina specify the position or location of point kiwa sehemu. Kwa zinakuwa ziko pair, ndio maana zimeitwa nini? Coordinate. Sasa coordinate geometry, topic yetu nzima ya coordinate geometry ina deal na nini in general? Coordinate geometry topic kama topic yenyewe nzima ina deal na nini? Ni topic ambayo anasema is a system of geometry which describes the position of a point in a plane using an ordered pair of numbers. Sawa? Ni system ambayo inatumika katika geometry. Geometry, geo ni sehemu, metria ni measurement. Kwa hiyo ni system ya kufanya measurement mbalimbali, lakini yenyewe ina describe zaidi position. Sawa? Ya point kwa kutumia nini? Position ya point of points kwa kutumia nini? Kwa kutumia ordered pairs. Ndio Cartesian nini coordinate geometry using the ordered pairs. Naona? Bila kupoteza muda tuangalie kwenye page yetu nyingine. Hapa sasa tuje tuangalie hii coordinate geometry tunaweza Tumia vipi measurements ili kufanya zile calculations zetu. Katika coordinate geometry tunatumia number line mbili. Tulizoea ukirejea katika marejeo ya topic zile za nyuma katika form 1, ukipitia coordinate geometry kule utaweza kujifunza kuhusiana na mambo ya lines, plane ni nini, sijui angles ni nini, kwenye kuna cycles, kuna polygons. Hizi zote utapata kuzijua vizuri katika hii topic ya geometry, ile topic ya geometry ya nyuma. Kwa hiyo huku sasa, kule tulikuwa tunatumia zaidi number line ambayo ilikuwa inatuonyesha kwamba kuna positive and negative integers from 0 huku positive zinaendelea, na upande wa huku mwingine ulikuwa tunaongelea negative. Sasa hapa katika coordinate geometry, kwa sababu tumeshasema tunatumia ordered pairs, kunakuwa kuna two number lines, kunakuwa kuna horizontal line ambayo yenyewe huku inaitwa nini? Inaitwa x axis, na vertical line ambayo yenyewe tunatumia inaitwa y axis. Y axis. So numbers in these number lines are called coordinates. So numbers ambazo zinakuwa katika hizi nani zinaitwa nini? Coordinates. The numbers in them ndo zinaitwa nini? Hizo coordinates, hizo ordered pairs namba zake zinaitwa nini? Coordinates. Na tukienda kuangalia zaidi, and the plane is called Cartesian plane. Kwa hiyo hiyo plane nzima ambayo inajumuisha x axis na y axis ndio inaitwa nini? Cartesian plane, ambayo yenyewe inakuwa iko hivi pap pap kama unavyoona. Hii tumesema inaitwa y axis na ile horizontal axis inaitwa x axis kama unavyoona hapo. Na ile point ya katikati ambapo x axis na y axis zina meet, hii point inaitwa origin. Sawa? Inaitwa nini? Origin. Na consider we have the point hii hapa, let's say it's called point A. Hizi values za humu 1 2, hapa ni 0, huku ni upande wa negative, negative 1, negative 2, negative 3. Kwa hiyo hii point A hii let's say ni coordinate ambayo huku ina value inayoitwa x na huku ina value inayoitwa nini? Y, kwa sababu ipo kwenye y axis. Kwa coordinate zake itakuwa ni x, y. Kwa A ni point katika Cartesian plane ambayo ina coordinate x, y, ambayo hii ndio inaitwa nini? Ordered pairs. So for example hapa ni negative 1, let's say negative 2, let's say negative 3. Tuna point hii hapa. Hii point itaitwaje? Kwa sababu huku utasoma kwenye x itaanza negative 2, utasoma kwenye y utakuta na kwenye negative 2. Kwa ile value ambayo ipo kwenye upande wa y zinaitwa nini? Abscissa. Zile value zote zilizokuwa katika x axis zinaitwa nini? The x part inaitwa nini? Abscissa. Na ile y part inaitwa nini? Ordinate. Ordinate. Naona eh? Kwa hiyo that is all. Nadhani kwenye kipindi kijacho tutakuja kuangalia masuala ya gradient. Usisahau kusubscribe katika hii channel ili uweze kupata topic nzima na topic mbalimbali ambazo tunazifundisha kuanzia nursery, kuanzia primary mpaka kwenye level kubwa kubwa za A level. Kwa hiyo kwa majina naitwa Brother Kindamba Multipurpose. Ungana na vipindi vyangu mbalimbali, mwanao aweze kufaidika free kabisa. Kwa ajili ya kufanya solving za maswali mbalimbali unaweza kunicheki hapo katika link nimeweka chini, mradi kunitafuta kwenye WhatsApp tuweze kufanya calculation na maswali niweze kumpa mwanafunzi wako. Faidika na free tuition kwa mwanao. That's all, na until next time. Thank you so much.